Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye Life Sasa na Abdul Razak Isa.
Tunapozungumzia mafanikio, lazima tuguse kitu ambacho kinaitwa akiba. Akiba ni kitu kikubwa sana. Mtu haitwi tajiri kwa sababu ya matumizi mengi ambayo anatumia, bali mtu anaitwa tajiri kwa sababu ya akiba aliyokuwa nayo katika mkono wake. Kwa hiyo akiba ni kitu kikubwa sana. Wengi tunaishi maisha ambayo hatuna akiba katika maisha yetu. Yaani mtu akipata pesa anaitumia yote, mtu akipata mshahara wake anautumia wote. Aamini kabisa kwamba kile anachotakiwa kuwepo nacho mkononi kinaweza kumsaidia baadaye. Sasa leo nataka nikueleze faida 5 za kuweka akiba. Yaani nataka ujifunze faida 5 ambazo hizo faida hizo zinapatikana mtu anapokuwa anaweka akiba. Faida ya kwanza ambayo inapatikana mtu anapokuwa anaweka akiba au mtu anapoweka akiba, kwanza anapata utulivu wa akili. Utulivu wa akili unapatikana pale ambapo unajua mkononi kwamba mimi nina kitu ambacho nimeweka kwa ajili labda ya kunisaidia katika matatizo yangu. Unaonaje pale ambapo unaletewa matatizo mengi, baba anaumwa, sijui watoto, kuna ada ambayo inahitajika huko shuleni, sijui kuna kitu gani, kuna kitu gani, alafu una kitu mfukoni. Yaani lazima akili yako ichanganyikiwe yani. Unaweza ukaulizwa huu muda gani ukasema ni mchana, lakini ukasema usiku. Lakini unapokuwa una akiba mkononi mwako, kuna kijifedha fulani umekiweka pembeni kwa ajili ya kukusaidia au kwa ajili ya dharura fulani, basi hiki kitu kinakupa kwanza furaha na kinakupa wewe kujiamini. Kwa hiyo moja ya faida za akiba ni mtu kutuliza ile akili yake. Unapokuwa unaweka akiba, basi ni rahisi sana akili yako kuweza kutulia kuliko yule ambaye haweki kabisa akiba. Katika faida ya pili ambayo inapatikana mtu anapokuwa anaweka akiba ni kunakupa uhuru wa kuwekeza. Hauwezi ukapanga mipango ya kwenda kuinvest sehemu ama kuwekeza sehemu wakati huna pesa mfukoni, huna chochote mfukoni. Ni ngumu sana. Hata zikija fursa fulani, ikija mambo ya uwekezaji au ikija jambo fulani ambalo pengine ukilitizama unaona kabisa kwamba mimi hapa nikitia pesa hapa naweza nikatoboa, ama nikitia pesa hapa naweza nikafanikiwa. Lakini kwa sababu huna kitu mfukoni, pesa huna mfukoni, huna akiba yoyote na huna mazingira ya kujiwekea akiba, ni jambo ambalo linakuwa ni gumu sana kuweza wewe kutaka kwenda kuwekeza, kwa sababu ili uwekeze ni lazima uwe na kitu mkononi. Hauwezi ukaenda pale unaenda kuwekeza maneno matupu, haiwezekani. Yaani uwekezaji unahusisha ni lazima uwe na kitu mkononi, lazima uwe na pesa mkononi, au ni lazima uwe na mali ambayo itakupelekea wewe kuweza kuwa na dhamana ya kuweza kuwekeza ama kusimamia kitu ambacho unakihitaji kukisimamia. Kwa hiyo ukiwa na tamaduni ya kujiwekea akiba, kunakupa uhuru wa kuweza kuwekeza zaidi. Faida ya tatu ambayo inapatikana mtu anapokuwa anaweka akiba, unajiandaa na dharura. Mwanadamu hajakamilika, mwanadamu anaumwa, mwanadamu anakufa, mwanadamu anapata matatizo. Kwa hiyo kuna matatizo yanaweza yakatokea na ile pesa yako ya mshahara yote umeimaliza, alafu unahitaji pesa ili uweze kutatua matatizo hayo, na ni muhimu sana, na akiba una. Ndio pale unapoona mtu anapita anaanza kuomba, au mtu anapita anaanza kukopa, au anaweka bondi vitu vyake, kwa sababu ili apate fedha ambayo imsaidie katika hitajio lake au imsaidie katika dharura ambayo imemkuta. Lakini ukiwa na tamaduni ya kujiwekea akiba, kuna vitu vingi sana vitakuepuka. Yaani kuna vitu vingi ambavyo utaingiza mkono wako wewe mwenyewe na kuweza kuvisimamia. Kwa hiyo akiba itakupa wewe uhuru wa kuweza kutatua pia matatizo yako wewe mwenyewe. Faida ya nne ambayo inapatikana mtu anapokuwa anaweka akiba ni matumizi mazuri ya fedha. Yaani huwezi ukasema kwamba mimi nina matumizi mazuri ya fedha kama huweki akiba. Ili tuseme kwamba una matumizi mazuri ya fedha, lazima ile fedha yako uigawe. Kama unapata fedha, basi ujue 50% ya pesa yangu inakwenda katika jambo fulani, 20% ya pesa inakwenda katika hiki, 10% ya mshahara wangu inakwenda hapa, inakwenda hapa. Ukifanya hivyo na ukigawa namna hiyo, ndio tutakwambia kwamba sasa wewe una elimu nzuri ya fedha na wewe unatumia matumizi sahihi ya fedha. Lakini unapokuwa unapata mshahara, pesa yote Tumia katika matumizi ambayo pengine hata hayana ulazima. Unapata mshahara leo mpaka tarehe 10 huna kitu chochote ambacho umefanyia. Na ukiulizwa matumizi ya fedha, umekwenda baa, umekunywa pombe, umegawa pesa ile kwa wanawake, umenunua vitu ambavyo kwamba havina ulazima. Sasa hapa hauwezi kuingia katika watu ambao wana matumizi sahihi ya fedha. Ili uingie katika matumizi sahihi ya fedha, ni lazima uigawe pesa yako katika mazingira ambayo yanakukabili wewe kuweza kuigawa hiyo fedha. Lakini pia katika hayo mazingira ni lazima uweke sehemu ya akiba. Kwa hiyo utakapokuwa unaweka akiba, utakuwa umeitumia pesa yako katika matumizi yaliyokuwa mazuri na matumizi yaliyokuwa sahihi. Faida ya mwisho ambayo inapatikana mtu anapokuwa anaweka akiba, akiba itakufanya wewe kuweza kuziona fursa. Huwezi kuiona fursa kama huna pesa mkononi. Huwezi kuona kwamba hapa kuna uwekezaji kama huna pesa mkononi. Lakini unapokuwa una fedha mkononi ama unapokuwa una akiba katika akaunti yako, utaona kila fursa nzuri ndani ya macho yako. Leo linaweza likapita gari lina tatizo, lakini hulioni lile gari. Kwa sababu gani hulioni? Kwa sababu hulihitaji gari kwa wakati huo. Lakini unapokuwa unalihitaji gari, kila gari inayopita mbele yako utaona tatizo lake, utaona uzuri wake, utaona kasoro zake. Sasa huwezi kuona fursa yoyote mbele yako kama mkononi huna fedha. We mwenyewe kula yako ya shida, huna kitu mfukoni, matatizo yako nyuma yako yanakuhitaji wewe. Vipi ambavyo unaweza kuona fursa? Ni ngumu sana kuweza kuiona fursa yoyote ambayo inatokea. Hata hiyo fursa iwe ni nyepesi, iwe ni fursa ambayo unaweza kuitatua, lakini ni ngumu kuweza kuona kwa sababu hauna tamaduni ya kujiwekea akiba. Lakini ukijiwekea akiba, ukawa unaweka fedha zako vizuri, utaona kila fursa inayotokea mbele yako. Kila hitajio la fursa utaona kwamba mimi hitajio hili naweza kulikamilisha, au fursa kama hii naweza nikaisimamia. Hizi ni faida tano ambazo zinapatikana mtu anapokuwa anajiwekea akiba. Tujitahidi sana kujiwekea akiba kwa sababu akiba hutusaidia zaidi katika maisha yetu kuliko kuhitaji msaada kwa watu wengine. Jina langu Abdulrazak Isa, hii ni Life Sasa. Shukran, tukutane wakati mwingine.